Hali yako namna gani?
Niko salama, nashukuru Mungu.
Wanakuita nani?
Mi naitwa Alfred Nyamweya Chacha.
Chacha.
Yes.
Sasa Chacha, madhumuni ya kuandika hii kitu, lengo ni nini?
Lengo langu ni kwamba ninakuja mbele ya Wakenya wenzangu na vile vile wenye ambao nimewatacha hapa kulingana na ile shida ambayo ninapitia kwa sasa. Nakuja kwa moyo mkunjufu kuomba kama wanaweza kunisaidia ili niweze kujirejelea ile hali yangu ya kawaida, niweze kuwa mtu muhimu katika jamii yangu, kwa sababu kwa sasa hali imenigandia mpaka naona I'm almost kupoteza jamii yangu.
Kwani Chacha, wenye umewaandika hapa Alnur Mohamed na Mike Sonko, kwa nini ukachagua kutafuta hawa?
Nimechagua kuwatafuta kwa sababu kwa njia moja ama nyingine wamekuwa wenye msaada sana, kwa sababu Wakenya wengi wanapowakimbilia kwa msaada huwa kuna roho nzuri ya kusaidia na huwa wanasaidia bila ubaguzi wowote ule. Ndio maana nimewafanya nini? Nimewachagua, nimewataja na vile vile na Wakenya wenzangu wenye wananitazama sasa hivi. Yes.
Hivi Chacha, umesema unataka kusaidiwa ndio urejele ile hali yako ya kitambo. Hivi kipi kilitokea na ulikuwa wapi, na kipi kilitokea ndio maana ukajifikisha hapa?
Jinsi nilivyotangulia kusema, mimi nilikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Machakos. Nilikuwa nimejoin kusomea ualimu. Lakini kwa sababu moja ama ingine mama yangu aliweza kuugua ugonjwa wa kansa 2017 na sikuweza kuendelea na shule. So ikabidi nika drop out, nikaenda kuangalia familia yangu ambayo niko na, kuna watoto wananifuata nyuma, siblings watatu. Na vile vile katika wakati huo sasa mama akiwa amepotea, ikabidi nikafanya nini? Nikaoa ili niweze kukaa na mtu mwenye anaweza nisaidia ili tuweze kulinda hawa ndugu zangu wenye wamebaki nyuma ambao ni watatu pamoja na mzee wangu. Lakini tangu wakati huo maisha haijakuwa rahisi kwa sababu sijakuwa na uwezo ule wa kupata kibarua rahisi cha kuweza kunistahili niweze kuhudumia jamii yangu ama kuweza kusaidia familia yangu kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo hali ya maisha imekuwa ngumu sana, kupata chakula, kwenda shule na mahitaji ya basic needs imekuwa ni changamoto kubwa kwangu.
Mama amepona kansa ama bado anaugua?
Mama aliweza kufariki mwaka 2017. Hakuweza kupona, lakini ni baada ya kuuza kila kitu, shamba, everything tulikuwa nayo. Mnaelewa ugonjwa wa kansa iweze kaosha kila kitu, tukabaki hivyo sasa. We are just there. Hakuna mtu wa kukimbilia, hakuna mtu wa kutusaidia, tumebaki hivyo hivyo yani.
Na baba ako wapi?
Baba yuko nyumbani na yeye hana shughuli, hana kazi ya kufanya, ni kutegemea vibarua mbili tatu, ile kutoka apate 200 apate 300 ndiye arejee nyumbani. Unaona hiyo 200 yesi lipia mtoto school fees, hatuwezi kula kwa nyumba. Hali imekuwa ngumu. Na vile vile kuna dadangu ambaye pia aliweza kudevelop hiyo ugonjwa pia ule kama ule mama yangu alikuwa nayo. Na pia na yeye amestress sana, lakini nashukuru Mungu sasa hivi angalau amerejelea ile hali yake ya kawaida. Yeah.
Chacha, umesema nyumbani ni Kisii kule.
Yes.
Kisii umejipataje pataje mji wa Nakuru?
Kilichonipata hapa Nakuru, nimejisukuma, nimetafuta hali ili weze nikakufikia Presenter Ali na mwenzako hapa Presenter Kale, ili niweze kuwafikia muweze kunipitishia ujumbe wangu ufikie Wakenya wenzangu.
Kai.
Hivi kabla ya kumtafuta Mike Sonko na kabla ya kumtafuta Alinur, kuna mtu mwingine na ambaye umemtafuta na hakukusaidia?
Sijaweza kusaidia mtu mwingine, lakini nimekuwa nikipitia hapa na pale kuombaomba. Nimeomba mpaka nimechoka, mpaka kila mtu sasa hivi akiniona tu anajua yule anafanya nini, anakuja kuomba. Sasa kila mtu amefanya nini, ananitoroka. Ndio maana natafuta namna ili mimi mwenyewe niweze kujikimu, hata kama ni kufanya biashara ndogo ndogo, at least nisikuwe naombaomba, niweze kujikimu mimi, nipate mahitaji yangu na niweze kushughulikia familia yangu. Sio kila siku, kwa sababu hata kutafuta kazi Kenya sasa hii imekuwa ni shida, huwezi pata kazi. So that's why nime reach out kwa kama kuna myote Mkenya ako pale nje, wakiwemo hao wenye nimetaja, mwenye anaweza nisaidia kwa njia moja ama nyingine, niweze kukuwa na kabiashara kangu kadogo tu kenye kanaisha niletea shilingi 2-3, nijitegemee, nikuse familia yangu ambayo iko kwa shida sasa hivi.
Umesema ulikuwa shule college ukifanya taaluma ya walimu. Uliacha shule muda gani? Na labda sasa hivi wale watu ambao unawatafuta, Alinur Mohamed, Mike Sonko, wajitokeze leo hii waseme wanataka kukusaidia, uko tayari kurudi shule Ama ni wakusaidie, hata kama ni Wakenya watajitokeza kukusaidia, wakusaidie upate kazi ama urudi shule ukafanye ile kozi yako ya teaching?
Jambo la kwanza ningeomba yeyote ambaye ataguzwa na kilio changu pale nje na au wenye ambao nimetaja, niko tayari kurudi shuleni. Na ninaporudi shuleni, shida inabaki ni moja. Hao wengine wote nimeacha hapa nyumbani wanafanya nini? Wananitegemea mimi. Kwa hivyo jambo lile yenye ningeomba, kama kuna mwenye anaweza nisaidia, angalau kitu cha kwanza nikuwe stable, niweze kuprovidea familia yangu, halafu bado baadaye ndio niendelee na masomo, kwa sababu nikisema nimeenda shule sasa hivi, hao wengine wanafanya nini? Wananiangalia mimi, wananitegemea mimi. Nikikosa 50, nikikosa 200, nikikosa kibarua, hivyo wote tumelala nini? Tumelala njaa. Kwa hivyo napoingia shuleni unapata kwamba nitakuwa nimewacha hai, lakini kama nitapata msaada wa kufanya familia yangu at least ikue inisubirie nimalize masomo, itakuwa kitu cha maana na nitamshukuru Mungu. Yeah.
Hivi kule nyumbani umesema una mke, una wale watoto ambao wengine bado wanakutegemea. Hivi huyu mtu na ambaye tunaongea naye saa hizi ambaye yataka msaada wa Mike Sonko na Alinur, wewe mwenyewe una watoto?
Mimi niko na watoto wawili. Mtoto wa kwanza wa kike ambaye ako na miaka 6 na mtoto mdogo ambaye ako na miezi 7 sasa hivi.
Wote wapo nyumbani?
Wote wapo nyumbani.
Hivi ikitokea saa hizi unataka kumwongelesha Mike Sonko, Mike Sonko ndo huyu hapa anaangalia video, ni kipi unaweza taka kumwambia Mike Sonko right now?
Mi ningependa kumwambia kwamba kakaangu, mahali popote ulipo, nimekutazamia wewe, nimekuchagua na mwenzako kwa miongoni kwa Wakenya wengi. Naomba uje unisaidie kwa njia moja, familia yangu ikuwe at least ikuwe stable na uweze kunisaidia niweze kurudi shuleni.
Wewe ndo mzaliwa wa kwanza nyumbani?
Mi ndio first born.
Chacha ni first born, eh? Na yeye ndo breadwinner. Ali drop out of school, alikuwa anafanya teaching. Na imagine hukuitaja hii lakini ulikuwa unaniambia umeingia gari ya viazi kutoka wapi?
Nimeingia gari ya viazi kutoka Kisii kuja Nakuru.
Ili tu tufanye hii interview.
Ndio. Ndio nimekuja, nimepewa lift nikakuja, ndio angalau niweze kukufikia kwa ajili ya kufanya hii interview.
Na sasa kwa sababu mimi nilikuwa niko mbali nikachelewa kufika Nakuru, lakini ukanisubiria na umesema kwamba ile gari ya viazi iliyokubeba imerudi. Utarudije wewe nyumbani sasa kutoka Nakuru?
Sasa hiyo yote ninaachia Mungu, kwa sababu hata maisha yangu kufika mpaka mahali nimefika hapa ni Mungu tu amekuwa. Naomba yote mwenye atakayenisaidia kwa njia moja ama nyingine niweze kurejea nyumbani nikisubiria Mungu anifungulie njia, nitashukuru pia, kwa sababu hapa nilipo sina hali yoyote, sina namna yoyote venye nitarudi mahali nimetoka.
Na ni biashara gani ambayo iko kwa kichwa chako kwamba Wakenya sasa hivi wakisema kwamba wanaamua kukuchangia, kukufungulia biashara, ama Alinur Mohamed akushike mkono akufungulie biashara, ama Mike Sonko akupatie hela ufanye biashara, ni biashara gani iko kwa kichwa chako?
Mimi kwa miaka hii yote nimekuwa nikijishughulisha sana sana na hospitality industry. Kwa hivyo kama kuna mtu anaweza nifungulia fast food restaurant ama kahoteli tu, nitashukuru Mungu sana. Hiyo ndio biashara naweza endelesha vizuri na niko na uzoefu nayo. Hoteli. Yeah.
Sawa sawa.
Lazima hoteli iwe Kisii ama hoteli inaweza ikafunguliwa popote?
Mahali popote pola biashara inaweza fanyika.
Sawa. Wavyele walisema kwamba muoneshe mtu kuvua samaki ili aendelee kuvua. Kilio chake tumekisikia sote kama Wakenya. Ni Mkenya, imagine ametoka Kisii, ameingia gari la viazi, lift all the way mpaka Nakuru. Nifanye naye hii interview ili uifikie, ikufikie uione. Kilio chake ni kwamba apate tu kibarua chenye kitamfanya yeye apate hela kidogo za kulisha familia. Sisi sote ni Wakenya, natumai ya kwamba tutaweza kumsaidia Chacha ndoto yake ikaweze kutimia.